Tumsifu Yesu Kristo milele amina. Mimi naitwa Padre Abel William Misanga, misionari wa damu takatifu ya Yesu. Ninafanya utume hapa Jimbo Kuu la Dodoma. Katika wiki hii na hasa kwa namna ya pekee tunapoelekea kwenye mwezi wa Julai, tunaelekea mwezi wa damu. Sisi wa misionari wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo, kila mwaka huwa tunakuwa na maandalizi ya kuelekea kwenye mwezi wa damu ambao ni mwezi wa Julai. Mwezi huu basi umetengwa na Mama Kanisa kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali yanayohusu damu takatifu. Lakini kwa namna ya pekee sisi wamisionari wa damu takatifu huwa tunakuwa na juma la damu, juma ambalo tunaanza na mafundisho hayo ya kina kabisa kuhusu damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa mwaka huu juma hili la damu tutaanza leo ambayo ni tarehe 24 hadi tarehe 28 kwa kanda ya Dodoma. Na katika kanda hii tumeanza leo kwa ufunguzi wa misa takatifu ambayo imeadhimishwa na mkuu wetu wa shirika Padre Vedasto Ngowi pamoja na wamisionari na masista waabudu wa damu takatifu pamoja na wanaotume na Wakristo wengine wote katika parokia yetu ya hapa Kisasa. Leo katika maadhimisho haya tumefanya ufunguzi, na katika juma hili la damu tutakuwa na mada kuu ambayo mwaka huu tutajadili juu ya mwana kondoo. Kwa nini mwana kondoo? Mwana kondoo ni moja ya alama za shirika letu. Mwana kondoo ambayo tunamzungumzia ni Kristo mwenyewe. Lakini katika siku hizi ambazo tutafanya majadiliano hayo, tutaigawanya mada hii katika sehemu sehemu mbalimbali. Tutaanza kumwangalia mwana kondoo katika Agano la Kale, kwamba mwana kondoo katika Agano la Kale alijulikanaje? Ana hadhi gani? Kwa nini mwana kondoo? Kumbe ninakualika uweze kushiriki katika juma hili kwa kuhudhuria hapa parokia ya Kisasa iliyoko hapa Dodoma, na pia katika media zetu, yani Radio Mwangaza pamoja na Precious Blood. Kwa hiyo hivi vitakusaidia pia kujua nini maana ya mwana kondoo katika Agano la Kale. Lakini hatutaishia pale, tutaenda pia katika Agano Jipya na tutamuona mwana kondoo katika Agano Jipya ni nani, ambaye wapendwa ni Kristo mwenyewe, na tutamsikia kwa namna ya pekee. Ndiye anayetutambulisha Yohane Mbatizaji, tazama mwana kondoo aondoaye dhambi za ulimwengu. Huyu ndiyo ambaye alitangia manabii walimtabiri kutoka Agano la Kale, sasa yanatimia katika Agano Jipya. Kumbe wapendwa, tutakapokuwa tunajadili mambo haya, na sisi tutajikita kujua nini tufanye kama Wakristo wa katika kipindi chetu. Mwana kondoo ametuletea nini? Kama ametuletea upatanisho, ametuletea utakaso, ametuondolea dhambi zetu, kumbe ni wazi hata sisi tunatakiwa tuwe mstari wa mbele kumfuata huyu mwana kondoo ambaye ni chakula chetu, endelee kutupatia nguvu, endelee kutuongoza ili tuweze kufikia utakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.